Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo sababu ya kukushukuru. Umetuwezesha kukusanyika mbele zako na watoto wako wamekutolea matoleo. Bariki sadaka hizi ziweze kufanya kazi ya kusambaza utukufu wako Kristo. Mbariki kila mmoja aliyenyoosha mkono kuweka katika chombo hiki. Bwana, wazijua kazi zao na matoleo haya ninayaweka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba nikiamini hivyo. Amina.
Unaweza ukainua mikono yako mbele za Bwana, ikiwa ni ishara ya kusurrender, ya kukiri uweza wake. Tunaendelea kunyenyekea tena Bwana asubuhi ya leo mbele zako, tukisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Ijulikane na haki Bwana, uso wa pendo lako Bwana.
Katika majira haya tunapokwenda kusikia neno lako ulivyotuatamia tangu tulipoingia, naomba Yesu, hata sasa bado tunahitaji uwepo wako. Roho Mtakatifu akaatamie kundi hili ili neno lako lipate kibali, neno lako lipate nafasi mahali pa kutua na likatengeneze mazao yanayoleta tija kwa ajili ya roho za watu wako. Yesu, tusaidie. Bariki mtumishi wako anayesimama sasa, simama na ujumbe ule ambao Bwana umempa kwa kanisa lako. Asante kwa wale wote wanaofuatilia mahubiri haya kupitia YouTube. Mungu, kutana nao Bwana, yakawa na majibu chanya kwa ajili ya maisha yao. Asante Bwana kwa kuwa uko Yerusalemu, lakini uko kwa ajili ya mataifa yote ambayo yatakuwa wanafuatilia ujumbe wa leo. Ninakushukuru Bwana, ninaomba kupitia jina lako Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Nikukaribishe mtoto wa Yerusalemu katika ibada hii na neno ambalo tunakwenda kulipokea kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Abednego, na yeye yote yule anayefuatilia mahubiri haya kupitia YouTube, basi aungane pamoja na wana wa Yerusalemu na baraka ambazo zinatoka mahali hapa siku ya leo. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu, karibu. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii siku ya leo. Napenda niwasalimie wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wiki iliyopita sikuwepo, wanaita Mpiji Magohe. Alikuwa na mtumishi wa Mungu hapo kwenda kufanya huduma ya siku moja. Wanawasalimia sana sana Mpiji Magohe. Pokeeni salamu zao. Na asubuhi ya leo ninataka tuzungumze ujumbe unaosema mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Tuangalie Mwanzo sura ya 3. Mpango huu ulianza tu baada ya mwanadamu kuingia dhambini. Mwanadamu alipofanya dhambi katika bustani ya Eden, ndipo mpango wa ukombozi ulipangwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, Biblia inasema, Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Wakati Adamu amekosea, wakati Adamu katika bustani ya Edeni amefanya dhambi, Mungu akaandaa utaratibu na mpango. Mpango ni jambo ambalo mtu amekusudia kufanya jambo fulani kwa utaratibu. Amekusudia kufanya jambo fulani, lazima pange mpango ili kufikia yale malengo alionayo. Lazima awe na mpango. Pasipo Na mpango hawezi kufikia ile kusudi na malengo. Sasa tunapozungumza juu ya mpango, na Mungu naye aliandaa utaratibu namna ya kumkomboa mwanadamu baada ya kuona mwanadamu ameasi, baada ya kuona mwanadamu amemwacha Mungu, ndipo akaandaa mpango, utaratibu, namna ya kumrudisha, namna ya kumweka sawa, namna ya kumjenga tena kwa upya, aondoke kwenye hali ya uharibifu ili akae safi, aondoke kwenye hali ya dhambi ili akae katika nafasi ya kuwa mtakatifu, hata kama amekosea. Lakini Mungu hakuona vizuri kutulia na kuacha. Na jambo la kwanza ambalo Mungu anatumia katika kufikia mpango huo, aanza kutoa ahadi. Ni nani atakayesimama na kutekeleza ukombozi huu wa kumkomboa mwanadamu? Ukombozi ni jambo ambalo linatumia process, sio jambo la ghafla, lazima liende hatua kwa hatua. Maana Adamu alipokosea aliuza kizazi kwa shetani, na shetani akatumiliki, na shetani alikuwa tumiliki kwa halali, sio kwa bahati mbaya, maana amekabidhiwa. Kwa hiyo Adamu alipotukabidhi kwa shetani, shetani akatukamata na shetani akatumiliki. Na ndio maana kila anayezaliwa ana asili ya dhambi, isipokuwa Kristo tu peke yake. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo Adamu akatuuza, Adamu akauza kizazi kwa shetani, mwanadamu akakaa chini ya miliki ya shetani. Ndipo Mungu anaandaa mpango na utaratibu wa kumkomboa mwanadamu. Baada ya dhambi kuingia, vitu viwili vilisimama mbele za Mungu na vyote vilikuwa vinadai. Jambo la kwanza lililosimama ndani ya moyo wa Mungu ni haki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Haki ikasimama. Adamu na Eva wamekosea, haki inasimama. Haki inaposimama inatangaza kufa kwa Adamu. Katika Mwanzo tusome Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Tuiangalie hiyo haki iliyosimama. Biblia inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ni haki inadai, lazima mwanadamu afe, maana Mungu uliahidi ukamwambia Adamu kwamba atakapokosea, hakika atakapokula mti wa ujuzi matunda yake wa mema na mabaya, hakika atakufa. Haki ikadai. Sasa Adamu amekosea, Hawa amekosea, na haki inasema lazima afe. Haleluya! Lakini kitu cha pili kilichosimama moyoni mwa Mungu ilikuwa neema. Neema ikasimama moyoni mwa Mungu. Neema inamsukuma Mungu mwanadamu lazima samehewe. Neema imekaa kwa Mungu kwamba lazima mwanadamu asamehewe. Haki inasema afe.
Neema inasema samehewe. Kwa hiyo neema ikatawala ndani ya moyo wa Mungu. Neema ikamsukuma kumtafuta mkosaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Neema inamsukuma Mungu kuanza kumtafuta mkosaji. Na hapa napo watumishi wa Mungu nilikuwa najitathmini nikasema hapa ndio shida, kwamba huyo mtu kakosea. Na mara nyingi mtu anapokosea huwa tunamwacha JJJ mwenyewe. Sasa nilikuwa najipima kwamba sisi watumishi sasa hapa na sisi tunasema kwamba huyu mtu kakosea. Na mara nyingi mtu anapokosea huwa tunataka yeye ndo aje kututafuta sisi. Aidha aombe msamaha, atubu na kulia kwa machozi, agalegale mbele yetu, halafu tuseme ama kweli kumbe. Lakini Mungu alikuwa amekosewa. Kumbuka Mungu amejadiliana na Adamu namna ya kuishi kwenye bustani, lakini Adamu amekosea. Bado neema inamsukuma Mungu kumtafuta mkosaji. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako namna hii. Kumbe inawezekana baada ya kuokoka, hata kama mtu kakukosea, kuna uwezekano wa kwenda kumwambia Bwana, hebu tutengeneze, kwa sababu umenikosea, naomba tutengeneze. Nini? Kwa sababu kuna fundisho hapa kubwa kwamba Mungu, Adamu amekosea na Eva, na wametumia utaratibu ambao hauko sahihi kabisa, na Mungu amekasirika juu ya jambo hili, lakini bado inamsukuma kwenda kumtafuta mkosaji. Kakosea, lakini bado anasukuma kwenda kumtafuta. Mstari wa 7 hadi wa 9, Mwanzo sura ya 3. Biblia inasema wakafunguliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Nilikuwa najiuliza kwamba walishona majani, nikaanza kutathmini mwembe, majani ya mwembe watatumia tripu ngapi ili yaweze kusitiri ule mwili, au majani ya mti kama miti tunayoiona pale. Wakaanza kushona, walitumia muda gani? Usiniulize. Hayo ni Adamu na Eva. Biblia inasema wakajificha, wakashona majani. Lengo ni kuonesha namna gani wanavyojistiri. Na Biblia inasema wakajificha. Aya. Lakini anatafutwa ambaye amejificha, mkosaji ndiye anaenda kutafutwa. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Yaani, kuna wakati mwingine mwanadamu huwa tunaingiwa na akili fulani na tunaona kwamba hatuwezi kuonekana juu ya kile ambacho tunakifanya. Nataka niulize swali, kweli Mungu alikuwa anawaona au alikuwa hawaoni? Sasa jamaa, sijajua alikuwa kwenye mti gani, au ni mbuyu wa Dodoma? Maana ni mbuyu huwa ni likubwa. Inawezekana walienda wakaliatabia ni mbuyu. Wakasema, wewe mke wangu, wewe kaa upande huu, na wewe shika mbuyu ili Mungu asituone. Jamaa wakaenda kujificha. Lakini kumbe wanapojificha Mungu anaona kinachoendelea. Wakati wanaanza kushona majani, Mungu anaona kinachoendelea. Lakini makusudi neema inamsukuma tu, Mungu anaendelea kufuatilia. Jamaa wanaendelea kujificha. Biblia haijasema, inawezekana walikuwa wanakimbia kutafuta hapa, wanajificha. Halafu wanaenda kwingine, wanajificha. Lakini Mungu bado anaendelea kuwaita, Adamu uko wapi? Wanatembea wanatafuta mti mwingine, wanajificha. Wanasema Adamu uko wapi? Na huko kumbe yupo. Wanatafuta mti mwingine, wanajificha. Adamu uko wapi? Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Neema inamsukuma kumtafuta mkosaji ambaye ametenda uharamia, amekiuka maagizo ya Mungu.
Thamani. Lakini bado neema inamsukuma Mungu kutoa ahadi kwa Adamu na kizazi chake. Anamwambia huyu mwanamke atazaa, ila nitaweka uadui, lakini ahadi yangu lazima itimie ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye giza ambalo umewaingiza, lakini nia yangu ni kumtoa kwenye giza na kumuingiza kwenye nuru. Ndiyo maana asubuhi ya leo tupo hapa kwenye ibada, kwa sababu tulitolewa kwenye giza tukawekwa kwenye nuru. Kwa hiyo neema ikamsukuma Mungu kutoa ahadi ya mtu atakaye leta ukombozi, mtu atakayesimama na kukomboa. Nilisema mwanzo, kukomboa huwa lazima process itumike, na Mungu ni mwanasheria, anajua sheria zote. Mtu anapokwenda mahakamani, akienda mahakamani kwa kifungo cha halali, anafungwa kisheria, na anapotoka kutoka lazima sheria ifanye kazi ndipo atoke. Kwa hiyo hata mwanadamu alikuwa amefungwa kisheria, ili akombolewe lazima sheria zote na taratibu zifanyike. Bila kufanyika sheria na taratibu hakuna uwezekano wa kutoka. Na ndiyo maana lazima Mungu anaye ukombozi, utaratibu wote, vigezo vizingatiwe, ndipo mwanadamu akombolewe. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Lazima Mungu afuate utaratibu. Nilikuwa najiuliza hizi mahakama kumbe zilikoti kwa Mungu, kama zinafanya haki zilikoti kwa Mungu. Katika Wakorintho sura ya 5, Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ilimlazimu Mungu amtoe mtu asiye na dhambi, amlete mzao asiye na dhambi, ili aweze kufuta, ili aweze kuondoa, ili aweze kufuta hati zote, ili aweze kufuta mikataba yote ambayo shetani ameiandika kwa ajili ya mwanadamu, na si mwingine ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Tunaona neema ya Mungu ya kumfukuza Adamu. Katika bustani ya Edeni kulikuwa na miti ya aina tatu. Nieleza kidogo hapo, maana huwa tunakanganyana mara kwa mara, lakini ngoja tuwekane vizuri hapa. Huwa kuna miti ya aina tatu. Kuna miti ya matunda ya kawaida, mapera, machungwa, miembe na kadhalika, yale yote yanayoliwa, yale yote mazuri. Lakini mti wa pili kwenye bustani ya Eden uliokuwemo ulikuwa mti wa uzima, na mti wa tatu ulikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hii yote miti ilikuwa kwenye bustani. Sasa basi, wakati Adamu akiwa katika bustani ya Eden, maisha yake yalikuwa tofauti na haya tulionayo. Uwezo wa kumkaribia Mungu ulikuwa kwa kiwango cha juu kuliko sasa. Mwili wake alivyokuwa ameumbwa Adamu, alikuwa ameumbwa katika hali ya utukufu, na ndio maana walikuwa wanaongea na Mungu ana kwa ana na hakuna shida. Sasa na wakati Mungu amemuumba Adamu, alikuwa amemuumbia mwili wa kutokufa, sio kama mwili huu tulionao. Kesho na kesho kutwa hailala hailala, tunampeleka mtu mtondogo, hailala hailala, beba beba, twende, tunapeleka. Mwezi ujao hailala hailala, tunapeleka. Mungu alikuwa amemuumba na mwili mwingine.
Na kilichokuwa kinamfanya Adamu asife, kuna mti wa uzima. Kwa hiyo kila anapoendelea kuula ule mti wa uzima, Adamu aliendelea kuishi, na ulikuwa unamfanya aendelee kuishi. Na yale matunda mengine kwa ajili ya kushibisha mwili, mapeas, makomamanga na kadhalika, mafenesi na kadhalika, ilikuwemo ndani ya bustani, anaendelea kula. Lakini mti wa uzima ulikuwa special kwa ajili ya kuendeleza maisha yake, maana yake asife. Sasa alipokosea, ili Mungu kumlinda asiwe na dhambi ya milele, akamfukuza Adamu katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu akamfukuza. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 na 24. Mungu akamfukuza Adamu, akamweka pembeni ya bustani. Nia yake ni kwamba asiende kuchuma ile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hatimaye akawa na dhambi isiyosameheka. Akaweka na walinzi, akaweka malaika, kerubi na upanga wa moto, ili Adamu asije akajaribu hata siku moja. Kwa hiyo Adamu akatengwa mbali na bustani ya Eden, akakaa nje ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni maandalizi ya ukombozi. Mtu anapokuwa na project, kwanza anatoa ahadi, anafanya nini, ni kitu gani atafanya. Anawahakikishia wananchi kwamba nitafanya kitu na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Baada ya ahadi lazima awe na maandalizi ili kufikia sasa zile ahadi alizozitoa. Sasa na Mungu naye akufanya maandalizi, na maandalizi haya yalitimizwa kwa hatua tatu, kwa vipengele vitatu. Maandalizi haya ya kumkomboa mwanadamu yalitimizwa kwa hatua tatu, na hizo ndio tunaangalia hatua hizo tatu, na tutakuwa tumemalizia hapa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Twende taratibu basi. Hatua ya kwanza ni kuitwa kwa Ibrahimu. Ndio hatua ya kwanza ya maandalizi ya ukombozi. Mungu anamwita Ibrahimu. Wakati huo vizazi vya dunia kulikuwa na mchanganyo na mchanganyiko. Adamu kapotea kwenye network, watu wote wamejichanganya na uzao wa Adamu umejichanganya, mambo hayaeleweki. Kwa hiyo wanaendelea kutembea kwenye maisha ambayo hayako sahihi. Ndipo Mungu akatanaandaa utaratibu, akataka akamwita Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu ameandaa utaratibu, anatafuta mtu atakayesimama ili kuweza kutimiza ile ahadi ya ukombozi. Anamwita, hatua ya kwanza ya maandalizi, anamwita Ibrahimu ili amuweke darasani, awekeze vitu vyake mle kwa Ibrahimu, apande mle, maana ndani yake ndipo mlikuwa umeandaliwa kuzaliwa huyu mwanamke, ndipo ameandaliwa huyu Yesu azaliwe humo, na huyu mwanamke anatokea humo. Mungu alikuwa anaona dunia yote, wapi Mambo hayaeleweki. Ndipo Mungu anamwita Ibrahimu ili akae naye darasani, amfundishe, amwelekeze, aweke elimu mpya kuhusu yeye na kukamilisha mambo kadhaa katika yeye, ndipo aweze kufikia malengo aliyonayo ya kumkomboa mwanadamu. Na katika Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wana wa Yakobo na ambayo ni taifa ya Israeli, ndipo huyo alikuwa ametazamiwa atokee huyu mzao wa mwanamke. Lakini hatua ya pili, alipomaliza hatua ya kwanza akaja hatua ya pili. Hatua ya pili tunaipata, Mungu anaanza kutangaza, anaanza kuweka matangazo kwa manabii. Hatua ya pili ni matangazo. Mungu anapress matangazo, anapeleka matangazo ili manabii watangaze sasa kwamba ni wapi, na kila nabii alipewa cha kusema. Hakuinua nabii mmoja tu na akatamka yote. Na ndio maana Mungu ana utaratibu wake. Mungu anapowekeza vipawa kwa watu, kila mtu anampa cha kufanya. Hamwiti mtu hivi hivi, anampa kazi ya kufanya. Na hata katika huduma kila mtu amepewa kwa namna yake. Mungu anamgawia kila mtu. Sasa kaanza kutangaza kwa manabii katika kitabu cha Petro sura ya Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 12. Anaanza kuuza mpango wake sasa kwa manabii ili waanze kutangaza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuweko baada ya haya. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Hao ni manabii. Wakati wanatabiri wanafunuliwa ya kwamba si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu. Walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika walitamani kuyachunguza na kuyachungulia. Mungu akaanza kutafuta manabii, anaanza kuongea nao. Nabii wa kwanza anapewa cha kuzungumza, anaitwa Isaya. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Huyu nabii alipewa cha kuzungumza. Nataka uone jinsi ambavyo Mungu ana utaratibu wake na namna anavyofanya kazi yeye mwenyewe. Isaya anakabidhiwa cha kuzungumza, na anachokabidhiwa Isaya kuzungumza ni nani atakayemleta Yesu duniani. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hiyo Isaya akapewa kipande cha kumtamka nani atakayemleta Yesu duniani, ni bikira. Huyo akamaliza kazi yake. Mungu akasema bado naenda kwa mwingine. Akaenda kwa mwingine, na mwingine anaitwa Mika. Nabii Mika yeye alipewa kutaja ni mahali gani ambapo huyo mkombozi atazaliwa. Nabii Mika Kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2. Mahali gani atakapozaliwa huyu mkombozi? 5 mstari wa 2. Yeye anapewa wapi na mahali gani? Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hiyo Mika yeye Mungu akaona wewe utatamka tu habari wapi atazaliwa huyu mwanamke, huyu mzaliwa anayezaliwa kwa ajili ya kukomboa. Kwa hiyo Mika akamaliza kazi yake. Alipomaliza kazi yake, Mungu akatembea tena, akaenda kwa nabii mwingine. Nabii mwingine aliyepewa nafasi, yeye alipewa wakati. Ni wakati gani? Isaya ametamka yule atakayemzaa, lakini Mika ametamka wapi atazaliwa, eneo gani. Sasa ni wakati gani? Mungu akusema Mika malizia, hapana. Kama vile anavyoweka watumishi mbalimbali ili kila mtu aongee, kila mtu aseme, kila mtu atoe kwa kadri ya uwezo wake. Wewe nabii Mika umemaliza. Akahamia kwa mwingine, naye si mwingine ni Danieli. Katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 24 hadi 25. Tutaendelea mpaka 26. Nabii Danieli anapewa wakati. Wakati gani mtoto atazaliwa? Wakati gani Kristo atazaliwa? Na hapa ndio kizungumkuti, unisikilize vizuri. Maana kitabu cha Danieli huwa ni kigumu, kina ugumu wake. Lakini kwa kadiri ya neema tutapitia hayo machache hapa. Danieli sura ya 9 mstari wa 24 hadi 26. Tupitie hapa. 24 hadi 26. Biblia inasema huyu amepewa wakati. Ni wakati gani ambao Yesu atazaliwa duniani na kuja kukamilisha ukombozi kwa wanadamu, kuwatoa kwenye balaa la dhambi, kuwatoa kwenye kongo la dhambi ambalo limeshikilia watu. Kuna watu wa namna gani? Wakati mwingine wanaozaliwa, kuna wale waliookoka huwa wanasema sisi tulizaliwa tumeokoka. Wakati fulani nikawauliza kwenye katekisimu, nikaambia hivi, hebu kila mmoja simame ili aweze kutoa ushuhuda wake, aliokoka lini? Mtu mmoja akasimama akasema hivi, mimi niliokoka tangu nilipozaliwa. Nikauliza, uliokoka tangu ulipozaliwa? Kisa amezaliwa akikuta baba yake mama yake wanasali kanisani, anasema niliokoka toka nilipozaliwa. Nikamwambia kumbe wewe ni kapagani tu kwa kawaida, hakuna aliyeokoka toka alipozaliwa. Tambua kwamba tuliuzwa, kila mmoja anaokoka kwa kukiri mwenyewe. Sasa hamna, mimi niliokoka tu nilipozaliwa. Nikamwambia oh, kumbe ndo tuna watu wanaoishi hata bila sala ya toba. Nikagundua, nikabadilisha kila darasa la katekisimu lazima nikupe sala ya toba, ili tuondoe upagani, uungane na Mungu wako. Bwana tuhurumie. Kuna watu wao wanaamini ya kwamba tunapozaa kwamba tunazaa warokole. Tunazaa wanadamu, hatuzai warokole. Mwambie jirani yako tunazaa binadamu kama binadamu wengine. Sasa watoto wetu wanajivuna, niliokoka toka nilipozaliwa. Hakuna. Lazima ukutane na Mungu wewe kama wewe. Danieli amekabidhiwa kutambua na kutamka wakati atakaozaliwa huyo Masihi. Anasemaje? Anasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, Ili kukomesha makosa na kuishindia dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sikiliza sasa ambapo tunakwenda kuzungumza hapa, ambapo huwa ni pagumu sana. Wakati ndio huu sasa. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, na katika nyakati za taabu. Nabii Danieli anapewa wakati, lakini anapopewa wakati analeta mafumbo. Nilikuwa nikisoma haya majuma 70 ni ya namna gani, na bado yanachanganya mno, na kitabu cha Danieli ni kigumu mno pamoja na ufunuo wake. Lakini anasema muda wa majuma 70. Unabii huu unahusu nini? Unamhusu Israeli kama taifa. Majuma haya ni nini? Majuma haya ni ya kinabii. Unajua kuna wakati kuna miaka ya kibinadamu na kuna miaka ya Mungu na kuna miaka ya kinabii. Sasa nasema muda wa majuma 70 umeamriwa kwako, lakini tangu kuwekwa amri ya kuujenga Yerusalemu ni majuma 7. 7 mara 70 tunapata ngapi? 490. Lakini majuma haya yamegawanyika kwa pande kuu tatu ambazo nataka nizitaje hapa. Juma la kwanza ni majuma 7 ambayo ni miaka mingapi? 49. Na majuma 62, 62 mara 7 tunapata miaka 434. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Danieli anapewa kutaja wakati. Sasa siku za kinabii, juma moja ni miaka 7. Siku kwa kinabii, kwa unabii ni mwaka mmoja. Lakini siku kwa Mungu ni miaka 1000. Na siku kwa binadamu ni ile ile, haibadiliki. Kama ni moja ni moja ile ile, kama ni 10 ni 10 ile ile. Lakini miaka hii inayotamkwa ni miaka ya kinabii. Anasema ndani ya majuma 7 tangu kuwekwa amri, na amri hii ilitolewa na mfalme Koreshi. Watu wakiwa Babeli wakatoka Babeli kama mwaka wa 445, wakaja kuanza kujenga mji wa Yerusalemu. Biblia inasema kwa taabu wakaanza kujenga mji kwa taabu. Ndani ya miaka ile 49 wakaanza kujenga, wakapata upinzani mkubwa, na wapinzani wao wakawa ndugu zao wa Samaria, kwa sababu wamewakatalia wasiungane nao katika ujenzi.
Ujenzi ukasimamishwa, wakaandika waraka kuwakatalia. Hapo tunatafuta wakati mtimilifu. Wakati wameendelea na huo upinzani, akainuka mtawala mwingine akatoa go ahead, ndipo tunapata majuma 62. Majuma 62 yamebeba vitu kama vitatu. Anasema hivi, mstari wa 25, naomba uangalie Biblia yako. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa
Amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Hiyo tumeisema. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Ufalme wa kwanza unaotajwa katika kitabu cha Daniel sura ya 7 mstari wa 4 anasema Daniel aliona wanyama wanne. Mstari wa 4, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Huu ni ufalme wa Babeli. Nataka sasa uangalie namna gani ilihusika ufalme katika kuzaliwa kwa Yesu. Dola hii iliinuliwa kwa kusudi la kuadhibisha taifa la Israeli au Wayahudi. Anayetajwa kama simba maana yake ni Babeli, ni dola ya Babeli ambayo iliinuka kama mwaka 606, wengine wanasema 605, sawa. Ilipoinuka, Mungu aliamsha dola hii kusudi taifa la Israeli lilikuwa limejichanganya, na humo ndimo mwanamke ambaye yumo, na humo ndimo Yesu anapotokea katika kabila hii ya Yuda, ndimo mwanamke anapotokea. Lakini watu wa Yerusalemu wamejichanganya. Makabila haya mawili, Benjamin na Yuda, wamegeukia miungu, wanaabudu miungu, wakapoteza sifa. Walipopoteza sifa, ndipo Mungu akainua dola ili kuwatia adabu. Akamwinua Nebukadneza, akaja na mbinu, akawabeba, akawapeleka Babeli. Kuna wakati mwingine Mungu anatafuta ili kumdiscipline mtu, anainua kitu juu yake ili amdiscipline. Na ndio maana shuleni huwa kuna discipline master, kwamba unapokosea unaonana naye, na unapoitwa lazima uanze kutetemeka hata kabla hujaambiwa kosa lako. Sasa kumbe nilikuwa najiuliza, kumbe na utaratibu huo, kumbe na Mungu nao walikoti kwa Mungu. Haleluya. Mungu alipoona taifa haya, hizi kabila mbili zimejichanganya, na Mungu ndipo amekusudia kwamba huyu Yesu azaliwe humo, tayari akainua ufalme huu, akawabeba wote, akawapeleka Babeli ili wakae wajitengeneze. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu kitu kitokee kwako kwa sababu ya makosa yako, ili ukae ujitengeneze. Kuna maombi tofauti ya mtu aliyoko kwenye tatizo na mtu ambaye ana tatizo. Mungu, asante leo, kwa kweli nimekula nimeshiba, naomba uwe pamoja nami, naenda kulala. Amen. Lakini kamwambia mtu aliyelala njaa, ataomba na mahindi. Mungu kanipata punje moja, leo tumekunywa uji na watoto wangu, ona tumelala njaa, naomba utuangalie, naomba utusikie. Kumbe wakati mwingine amefinywa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatufinya ili tutengenezeke, tufae kwa ajili ya kazi yake. Mungu ametuokoa ili atuweke sawa sawa, ili tufae kwa kazi yake. Kwa hiyo anapoona umeenda kinyume, wakati mwingine anakufinya ili utengenezeke. Ukitoka hapo sio yule. Nasema nilikopita anajua Mungu siwezi kurudi tena, kumbe amefinywa. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kuziingiza familia zetu kwenye matatizo kwa sababu ya sisi. Baba au mama ambao ndio vinara vikuu vya familia akikosea, wakati mwingine Mungu anaruhusu kitu kwenye familia, mnaanza kucheza tu, mnacheza sindiba. Mchawi yuko wapi? Mchawi kuna mmoja wenu humo humo. Mchawi yuko wapi? Kwa hiyo wana wa Israeli wakafinywa, wakaenda Babeli. Inawagharimu kukaa uhamishoni.
Ingia alianza kufanya mambo ya ajabu Mfalme Hosea. Na sio Hosea, Mfalme Manase kafanya vitu vya ajabu. Mungu akakasirika, akainua dola hii kwa sababu humo ndimo amekusudia huyu mzaliwa azaliwe, lakini sasa hafai kumzaa mtakatifu, lazima kwanza waende wajitengeneze. Kwa hiyo akainua ufalme huu ili kwenda kuwatengeneza watu hawa wajitengeneze, wakae vizuri. Walipoenda Babeli wakaanza kukaa kama kilio, wakina Ezekieli manabii na makuhani wakaanza kutengeneza, wakati mwingine wakatengeneza hizi sinagogi, maana kulikuwa kule hakuruhusiwi kuwa na hekalu. Hekalu wameliacha Yerusalemu na limechomwa. Kwa hiyo wakaanza kujitengeneza kule, wakaanza kulia, hawajui namna gani wafanye. Wako wanaendelea kulia kule Babeli, na wakati wanaendelea kulia, baada ya miaka 70 ndipo Mungu akainua taifa lingine. Kusudi la Mungu kwa dola hii likaisha. Lilipoisha akainua mfalme mwingine. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Akainua dola nyingine, na dola hii iliyoinuliwa ilikuwa Umedi na Uajemi. Lakini sikiliza, tuiangalie kidogo hapo, kuna mambo yanachanganya hapa, ili tuyaweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Taifa la Israeli waliona kama wameachwa, waliona kama wametupwa, lakini bado Mungu aliwafuata katika nchi ya Babeli akawatoa kwa ushindi mkuu. Nataka nikwambie, inawezekana mahali ulipo ni kama umenasa, umeona kwamba huna uelekeo. Mungu bado anaona uwezo wa kukunasua nao, uwezo wa kukutoa nao. Kinachotakiwa mwamini Mungu aliye hai. Naomba tusimame juu. Maadamu umekaa kwa Yesu, tulia kwa Yesu, sio na mashaka. Aliyekukomboa yupo, hata kama unakutana na vitisho vingi. Neema ilitubeba na bado neema inatubeba. Hatukustahili. Neema ni kustahilishwa mahali ambapo hakustahili. Hatukustahili kubebwa kiasi hiki, lakini Mungu alitubeba. Neema ilimsukuma Mungu kumtafuta mkosaji. Mipango yote hii ni kwa sababu ya kumtafuta mkosaji. Abednego alikuwa mkosaji, wewe ulikuwa mkosaji, lakini Mungu akasukuma kukutafuta na kunitafuta mimi. Wapi mahali ulipo? Je, uko kwenye kibano cha kuadhibishwa kama taifa la Israeli, au ni mateso ya adui shetani ambayo ameandaa kwako? Tafakari mwenyewe. Kama uko kwenye kibano cha kuadhibishwa, ni wakati wa kumwambia Mungu, nisamehe, nataka kurudi kwenye kiwango changu. Sio wakati wa kukaa pale ulipokuwa, unapaswa kupiga hatua mbele. Ibrahimu alipoambiwa toka, alitoka, akaanza kutembea. Wewe ulipoambiwa habari ya wokovu ukatoka, ukaamua kuokoka. Ibrahimu alikutana na vikwazo, lakini bado ahadi ya Mungu ilisimama. Nataka nikwambie, inawezekana umeokoka lakini unakutana na vikwazo, bado ahadi ya Mungu imesimama kuhakikisha ulinzi juu ya maisha yako. Ibrahimu anatembea mahali ambapo hapajui. Na mimi nataka nikwambie, tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Hakuna mtu aliyeamka asubuhi akamwona Mungu kwa physical, kwa macho. Paulo anawaandikia Wakorintho, anawaambia hivi, tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Ibrahimu alikuwa haoni, lakini aliamini akatembea. Inawezekana huoni picha.
Ya mbele. Wewe huwezi kufika kule, lakini Mungu anaona picha ya mbele kwa ajili yako. Huna picha ya maisha yako, ila Mungu anaona picha. Ibrahimu aliendelea kutembea mpaka pale ambapo Mungu alitaka mfikishe, akafika hapo. Mungu anaona mahali pa kukufikisha wewe. Wewe binti na wewe kijana, Mungu anaona mahali pa kukufikisha. Mwanafunzi, Mungu anaona mahali pa kukufikisha. Hakuna mwanadamu mwenye picha ya mbele isipokuwa Mungu ndiye mwenye picha ya mbele. Asubuhi ya leo nataka tuende tumwambie Mungu juu ya picha zetu za mbele. Huoni, lakini Mungu anaona. Maadamu umeokoka, Mungu anaona pa kukupeleka. Mungu anapo, wakati Ibrahimu anakwenda alikuwa ajua anakokwenda, na wewe ulipookoka hujui hatua zako za maisha, lakini Mungu anajua pa kukupeleka. Inawezekana unakutana na watu wanakuambia mbingu mbingu kitu gani? Yesu aliahidi.
Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza Bwana, waweza,
Mkono wako juu. Inawezekana safari imekuchanganya na hatimaye umejichanganya kwa ugumu wa safari ulionayo. Ibrahimu aliamini. Katika jambo lako ulionalo, inawezekana limekuchanganya, huoni mwelekeo. Mungu anaona mwelekeo. Ahadi yake ni kutimia.